Almost Jakababa 1 hour. Point number 1. Leo Ruto amesoma zake 11. Hakuna Jaluo ndani. Zile zilikuwa za Ruto. Na mimi penye sijafurahia nayo defense ya Duale. Sijafurahia. Hapo mungepea Ng'ang'a. Senator General. Defense mungepea Ng'ang'a huwa kanisa. Pastor Ng'ang'a angekuwa defense mzuri zaidi, si ni general? So mimi najua, mimi naambia leo, upinge usipinge, upende usipende, wale ambao Ruto alichagua uende maandamano siku 100, siku 300, siku 400, watafanya. Utapinga Jacaranda, lakini watafanya. So please, pia sijafurahia kutoa Owalo mwenye alikuwa anafanya kazi mzuri. Owalo mwenye alipewa Gor Bus. Owalo alikuwa anafanya kazi, na mimi najua baba zetu ni 11, zetu ni 11, zetu ni 11. Ruto alisoma zake, wao walikuwa wanapinga Raila, sasa hivi tuko serikali, tuko serikali. Penye mulisema Raila Amolo Odinga si mulimpeleka Bondo, Bondo pale kwao na wheelbarrow, na wheelbarrow mkasema Raila Amolo Odinga ameisha, ati mzee kwa kitendawili tunampeleka Bondo. Nimeshangaa V8 na Prado zikifuatana mpaka Bondo kuleta Raila Amolo Odinga Nairobi na Prado.
Hizo si gari bana.
So Mr. Speaker,
Hiyo ni gari kidogo.
sisi, mimi niko kwa nyuma ya Raila Amolo Odinga. Kalonzo ukisema president 2027 nitakupigia kura kama Kalonzo. So mambo ya kuja hapa, oh, ati Raila Amolo Odinga ni msaliti, kumbafu wewe. Sasa Raila Amolo Odinga ni mbaya. Ati oh, ati watu wa Luo Nyanza. Watu wanasikia wengine wanatuita hapa ati sijui huko manze, kumbafu nyinyi. Bwana, watu tunaamka asubuhi saa 10 na hata tulalagi. Inafaa sisi tusikie uchungu zaidi. Kwani Raila sio mtu. Tuibiwe mara 5. Sisi tuibiwe tu na tunyamaze. Baba ingie kwa serikali. Mimi na support. Aingie. Baba ingia. Watu wote wateseke. Mnatuambia hapa sio ati Raila ni msaliti. Sasa hivi mnasema oh, ati Raila ameruka Kalonzo. Which means Kalonzo akiwacha Raila 207 akichukua ODM Kenya alikuwa mzuri. Ile siasa tulipiga 207 ya Pentagon, ile ya ODM ndio inataka kurule Kenya. Pentagon ile ya kitambo, Mudavadi alikuwa, Raila alikuwa, Ngilu alikuwa, Ruto alikuwa, wanarudi saa hii. Na Ruto amekubali kuachia Raila Odinga president akuwa deputy. Amekubali. Amekubali.
Unajielewa wewe?
So baba, mimi nakuomba, majenzi tunawapenda zaidi. CS tumebachiwa 11. Tuko serikali. Raila Amolo Odinga, chukua mbili, chukua mbili, chukua mbili, pewa majenzi. Si mlikuwa nataka uchumi ni mbaya. Haya, wacha tuchukue mbili tuwape. Na Raila Amolo Odinga usituache. Hata mimi uniweke mahali.
Wapi?
Usiniache.
Wapi? Minister wa michezo. Ama wa michezo?
Raila Amolo Odinga baba, hizi 11 zetu zimebaki.
Hii Kenya ni hatari. Na kama wewe ni msichana uko hapa, kama wewe ni msichana yote na uko hapa, ukipata mwanaume na kutongoza, ukubali kuenda na yeye, yaani wewe polisi, yaani wewe polisi nyumba. Mwanaume alale na wewe kwa polisi. Muogope sasa hii wanaume ni hatari. Wewe ni msichana na uko hapa, unapata mwanaume ni mzuri, ako na wallet. Usikubali kwenda na yeye, mwambie wao unataka kwenda na mimi kwa polisi. Kama si hivyo kwa gunia. Ukweli yenye iko. Wasichana na waombe kwa unyenyekevu. Kipate mwanaume kwa polisi ama kwa chief. Lodging zote zipelekwe kwa chief ama kwa polisi. Mkimaliza kukulana kila mtu anaenda kuambia polisi ndio tumemalizana na huyo mwanaume aende. So kama wewe uko hapa na unapenda Raila Amolo Odinga na unapinga baba, ati wewe Raila Amolo Odinga amefanya niko na kidonda. Mimi nilikuwa na kidonda 10. Nikaenda OC, nikatibiwa, ikapona. Hiyo pain yenye Stephen Kalonzo Musyoka anasikia saa hii, hata Raila Amolo Odinga 207 alisikia hiyo. Nasikia saa hii ma MCAs yenye mafia yao haijafika hata Ruai. Wanapiga Orengo. Ma MCAs wenye mafia haijafika Ruai.
Oh, time imeisha.
Siwaje tu nipige hii ya Orengo then.
Sawa sawa. Wale vijana kuangalia.
Kuja uongee.
Aongea, si umesema unamaliza.
Kuja tu ongee, kuja ongee.
Sijaongea kwa ubaya. Spika ndiye amenituma.
Hadi wacha.